Umeona Kalabusha Mo anageuka tu anazifinya anazichapa waya.
Taratibu.
Imepita waya. Sasa wengine wakija mtu anashikilia mguu bwana, umepigwa pisto wewe, huu mguu unauning'iniza juu.
Kumbe
Kumbe umegongwa kidogo tu. Kumbe watu wanatembea na mikataba. Haya bwana, tutaonana.
apige picha msimamo.
I say Ally Kamwe namuonea huruma.
Kwa nini?
Ally Kamwe mdogo wangu namuonea huruma sana.
Kwa nini?
Sijui yupo katika hali gani. Hawakunywa maji siku ile ndugu yangu. Ally Kamwe akipewa maji staki.
Hataki maji.
Wewe Ally Kamwe kunywa maji ndugu yangu, punguze jazba. Unakuwa kufungwa kubaya. Kufungwa.
Maji hayanyweki.
Kufungwa kaka kubaya. Mimi kila siku nasemaga hakuna anayependa kufungwa.
Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Leo nimepata bahati ya kufika maeneo ya kujidai ya Mzee Saidi, na kama unavyomuona Mzee Saidi yuko hapa. Mzee Saidi, kwema?
Kwema bwana, hali yako?
Safi, habari za jioni.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda, limeshakuchwa hilo. Tunaagana nalo la Jumatatu.
La Jumatatu linaondoka. Sawa bwana Mzee Saidi, mna mchezo wa dhidi ya KMC. Ahmed Ally anasema ni baba mwenye nyumba, sasa mnaenda kukutana naye kwenye uwanja wake wa nyumbani. Wewe kwa upande wako umejipangaje?
Unajua kujipanga kwangu mimi ni kama shabiki ni kujipanga kwa timu. Mimi ukiniuliza nimejipangaje, mimi ninachohitaji kujipanga kwangu furaha tu. Sina kingine cha kujipanga kwa sababu matokeo yatakayotokea kuwa Simba kashinda, mimi kwangu ni faraja ndani ya moyo wangu. Sitegemei kufungwa wala sitegemei draw. Draw kwangu sio nzuri na wala kufungwa kwa Simba sio kuzuri. Umenielewa eh? Lazima nitaumia. Kwa hiyo faraja kubwa itakayokuja kujipanga kwangu ni furaha kwa kwamba timu langu limeshinda. Umeona? Na ile mechi mimi nikishinda mimi nakwenda kileleni.
Ukishinda hivi.
Nikishinda mechi ya KMC mimi nakwenda kileleni. Sasa ndo nitaanza kusikia baridi kule. Afu nawachungulia watu, lakini hawa nao wanakuja.
Unaangalia mko wapi nyinyi?
Mko wapi? Lakini bado wanakuja wanajivuta. Bado hapa na mechi ngumu na Singida United. Hiyo ndio inaniumiza kichwa. Hakuna kitu kingine chochote.
Mechi ya Singida Black Stars ndio inakuumiza kichwa.
Black Stars wale waliocheza na Yanga kule wakafungwa goli moja. Ile mechi kwangu ndo naifikiria mimi. Light nikitoboa pale Yanga akae kwa mkao wa kujiangalia.
Ajishikilie.
Ajishikilie sana. Nikishinda ile mechi Yanga ajitizame kwa sababu mimi nitafukuzana naye tu. Yaani hiyo ndio sako kwa bako, ukisikia ndio hiyo hapo inakuja. Kwa sababu mimi na timu nzuri. Mimi nashangaa watu wanasema Simba mbovu mbovu. Kufungwa ni kitu cha kawaida. Mbona Yanga kafungwa na Azamu? Na Azamu na Yanga ukiangalia Yanga bado timu nzuri. Na wale kilichowafanya mpaka wafungwe ni kadi nyekundu. Na ile kadi nyekundu kwa sababu hakutegemea yule Gamondi, hakutegemea kama linaweza likatokea vile. Na aliwaanzisha wote mabeki wote watatu.
Mabeki watatu.
Laiti kama ingekuwa inajua kwa kwamba hii game itakuwa na tension, asingewaanzisha wote wale. Angempumzisha mmoja. Lolote litakalotokea ataenda kukaba. Kwa hiyo wote walikuwa ndani. Alikuwepo mwenyewe Baka, alikuwepo Jobu, alikuwepo na nani? Mwamnyeto. Kwa hiyo wote watatu walikuwa ndani. Kwa hiyo ndio kisa kilichowafanya wale wachanganyikiwe. Shehe walikuwa wameshika mashavu tu mpaka nilikuwa nawaonea huruma.
Akina Gamondi.
Gamondi kabaki kasimama. Wewe kocha msaidizi anacheka.
Yule mweusi.
Yule mweusi nikasema kumbe naye anachekaga huyu. Mimi nilikuwa sijawahi kumuona anacheka yule baba yule.
Ile siku ndo alicheka.
Ile siku ndo alicheka. Kila akiangalia ina maana alicheka vipi wale? Wale walikosa hata sehemu ya kutokea, wanatokea wapi sasa? Wanafanyaje?
Hakuna namna.
Hakuna namna. Na wenyewe wamekubali kwa kwamba sisi tumefungwa kimpira.
Kimpira.
Basi twendeni tukajipange upya. Na unaona, na ndio maana unaona wenzetu watu wa Yanga wamepoteza ile mechi, si ndio? Wamefungwa ile mechi. Lakini hawakuwa na mgagaziko wowote kuwa bwana kwa nini kapewa kadi nyekundu, kwa nini alifanya vile. Umenielewa? Sijui kwa nani. Yaani hakuna sababu yoyote. Wao wanasikitika kuwa wamefungwa na Azam, lakini Yanga wasisikitike. Mechi ya kwanza mwaka jana alifungwa na Azam.
Na ihe.
Akafungwa na Azam, si ndio? Azam alifungwa
Mechi ya kwanza Yanga walishinda 3-2.
3-2. Mechi ya pili Yanga alifungwa. Kwa hiyo akawa anadaiwa nani? Akawa anadaiwa Yanga. Akawa anadaiwa Yanga ndio. Mechi ya tatu
Ngao ya jamii.
Ngao ya Jamii Azam kala 4. Kwa hiyo Azam naye akawa anadai kwa Yanga. Kwenye ligi wamekutana, Azam kalipa. Sijui unanielewa?
Kwa sasa hivi nani anadaiwa?
Hapa anadaiwa Azamu. Mzunguko wa pili Azamu hatoki. Sina kwambia wanapeleka wapi? Hata kama watapeleka Zanzibar. Hii si alikuwa mgeni Yanga.
Yanga alikuwa mwenyeji.
Yanga alikuwa mwenyeji. Sasa Azamu watapeleka wapi? Sawa, waje na wanawangoja wenzao. Hawana wasiwasi ujue, wanawasubiri ujue. Wao hawana wasiwasi. Na hiyo itakuwa tayari dirisha dogo limeshafunguliwa. Yanga wataangalia kuna vitu wameviteremsha pale. Si kwetu hatutaki kusema. Tumefunga kwanza.
Mnasema vya wenzenu?
Vya wenzetu si kwetu hatutaki tuseme. Kuna watu wanakuja pale. Si tunataka watu hao watatu tu.
Kwa maeneo gani?
Namba 10 tupate mwingine, yani unatoa moto wa petroli unaweka moto wa gesi.
Natoka Jean Charles Ahoua
Afu unamweka huyo namba 10 mwingine mpya. Umeona, na yupo tayari.
au Mpanzu.
Mpanzu si tayari, mmeshajua wote. Kwani kuna mtu asemjua Mpanzu Tanzania kama kasajiliwa na Simba? Hii kuna watu wawili wanakuja, ukimwacha Mpanzu. Wawili wanakuja, wanakuwa hawa watatu. Kazi tumemaliza.
Moto juu ya moto.
Kaka, gesi juu ya gesi. Yaani unatoa petroli unaweka gesi, wote unalipuka huo. Taratibu. Na ndio maana niliwaambia hivi watu wa Simba, tusilete vurugu, tumefungwa na Yanga. Tukileta vurugu tutaiharibu timu. Tusionyesheane vidole. Japokuwa wanasema mimi napewa hela na JSM, sijui napewa na hela na Yanga, sijui nafanyaje, lakini mimi nasimama kwenye msimamo, naangalia kule, siangalii hapa. Tukivurugana tumepigwa 5, tukavurugana, tukawaachia upenyo watu wakapita. Ngoja mimi nikwambie, Real Madrid kapigwa 4 na Barcelona. Umeona wamezozana? Wamekaa kimya wanajipanga. Juzi juzi hapa kamfumua mtu Real Madrid, naye anakuja vile vile wangu wangu. Umeelewa? Kufungwa sio ndio sababu ya nyinyi kupoteza. Tumefungwa goli 5 ikawa tafulani kila kona.
Msimu kaisha.
Msimu ukaisha, tukamwachia mtu akachukua ubingwa kiurahisi. Kiulaini kabisa. Tumefungwa mara ngapi? Mara 3 kwenye ligi moja. Mwaka huu tena kaja katufunga, tumefungwa mara 4. Yote ni bad luck, twendeni tutajua jinsi ya kufanya. Umeona? Na ndio maana siku zote huwa napiga kelele, tukipata wachezaji wazuri, hata ukifungwa ukiwaangalia unaona kweli wachezaji wangu wamepigana. Umeona? Kazi imefanyika, kufungwa bahati mbaya. Yaani kosa moja mwenzio anaweza akakuadhibu. Umeona kama mechi ya Yanga na wale Singida. Dakika ya ngapi Yanga wamepata goli?
Ya 67 ile.
Ya subutu yako 85. Tena goli kaamua mtu mmoja kwa mimi napiga tu nalenga golini. Bahati nzuri likaingia lile tubwa, Yanga anapata pointi 3. Lakini ile ilikuwa inaenda patulo ile. Kama wangetulia wangekaba vile vile walivyokuwa mwanzo, kwa sababu hawa hizi timu tatu zina quality zote zinafanana wachezaji wao, tusidanganyane.
Simba Yanga.
Wote wanafanana. Kwa hiyo yani wale wachezaji wa Yanga ndio waliamua, na haswa Pacome. Yeye aliona tu kwa kwamba hapa mimi nimeupata, umeshakaa vizuri mguu wangu wa kushoto, nifungue booster. Kafungua booster, goli limeingia. Muda wanakuja kuangalia Singida too late. Umekwisha.
Tuondoke na maji.
Tuondoke na maji, sasa tushapata pointi 3. Unajua sasa hivi kinachotakiwa ni pointi 3. Usisubiri magoli mengi. Magoli mengi ya kazi gani? Kinachotakiwa upate pointi 3 tu.
Ligi ngumu.
Ligi ngumu, kila mmoja naye anajiandaa. Jinsi ya kujiandaa kwake ndivyo matokeo yanapotokea. Kinachowafanya watu wengine washindwe kupata matokeo kwa Simba au kwa Yanga ni quality. Basi unajua saa nyingine na quality za wachezaji zinaamua kuwa sasa twende tunaibeba timu, twendeni. Nakumbuka mwaka mmoja Simba walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa. Sio quality ya nini wala nini, yani wachezaji waliamua. Chama anafunga goli la kisigino, uwanja mzima unalipuka, watu wanachanganyikiwa.
Dhidi ya Nkana.
Nkana watu wa, yani kuwa sasa hii krimu ndio inakwenda kuamua hii mechi. Nafikiri goli la kwanza alifunga Mkude, umeelewa? Kwa hiyo alisema sasa twendeni tukajilipua. Alafu kocha tulikuwa na Uchebe kama siku. Mzee wa kujilipua yule.
Yuko Singida.
Yuko Singida. Na ndio maana unaona Singida sometime wanajilipua wale, wanapata matokeo. Na ndio maana nasema katika hizi timu tatu, yani haswa haswa naombea kwa Mwenyezi Mungu, Singida si tuwakalishe. Tukiwakalisha Singida basi
Kiwakalisha Singida, shughuli imeisha.
shughuli imeisha. Mimi nitamfuata tu yule mzee mwenzangu yule, mimi ninaye safari.
Mzee mwenzako anasemaje? Ameshinda Azam lakini nyinyi mnashangilia.
Unajua kwa nini sisi watu wa Simba tunashangilia?
Kuna nyimbo zao wanaimba, Yanga hii haifungiki.
Inafungwaje?
Yanga hii inafungwaje? Sasa kile ndo kinachowafurahisha watu, wanacheka. Hata mimi nilisema kwa kwamba Yanga hii inafungwa na nani? Niliwauliza maswali waandishi wa habari.
Nani atamfunga paka kengele?
Nani atakaye kwenda kumfunga paka kengele pale kwenye ile shughuli? Make kumkamata paka inabidi timing. Kwa hiyo Azam wamefanya timing fulani hivi. Wakamkamata paka. Na paka wamemkamatia wapi? Wamemkamatia kichogoni. Kuwa huyu kaingia ndani chumbani huyu. Kaja leo kwetu kwa mara ya kwanza Yanga ndo anafungwa pale.
Uwanja wa Chamazi
Tangu umetengenezwa ule Yanga hajawahi kufungwa pale na Azam. Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Azam wameweka histori nyingine. Kwa mara ya kwanza Yanga anakuja hapa, sisi tunamfunga ndani ya miaka mingapi ule uwanja umejengwa. Kila akichungulia Azam wanachukua. Kwa hiyo lazima wafurahi, lazima washangilie. Lakini wale hawajashangilia kama siku walivyoifunga Simba, walipika mpaka pilau.
Yanga
Walipika mpaka pilau. Sio Yanga, Simba. Si tulifungwa na Azamu? Si wale walikuwa miaka mitatu kama sikosea hawajatufunga wale. Lakini siku waliotufunga, shehe walipika pilau wiki nzima.
kusherehekea, wanashangilia,
Wiki nzima wanaipua sufuria wanaweka sufuria, wanaipua sufuria wanaweka sufuria.
wanaweka ipua wali.
Yaani walikula mpaka walichanganyikiwa kwa kumfunga Simba. Na hili hacha washangilie.
Sasa tuseme sasa timu zinazokuja zikitumia njia ile ile ambayo Azam aliitumia wanaweza wakaifunga Yanga.
Kwani wenyewe unafikiri Yanga hawana akili? Yanga na wenyewe hivi hapa tunavyoongea na wenyewe wanajipanga huko. Hivi ninavyokuambia.
Tabora anakuja.
Tabora anakuja hapa. Sasa utasikia kiama chake Tabora, utawaonea huruma. Si nimetoka kuiangalia mimi sasa hivi Tabora hii. Nimetoka kuiangalia na mashujaa pale. Utawaonea huruma wale Tabora. Utasema Tabora ndio hao. Hawa Yanga walifungwaje na Azam? Hawezi kukubali akafungwa mechi mbili mfululizo shekhe. Na akifungwa mechi mbili mfululizo tayari ubingwa kaishauacha. Ubingwa kaka ni hesabu.
Mechi moja mbili
Yani ubingwa ni hesabu. Kama mwaka jana sisi tunafungwa, sisi ndio tumempa ubingwa Yanga.
kwa zile pointi 6 mlizompa
Sasa pointi 6 tena kuna shida gani? Ndio sisi tuliompa ubingwa. Yani sisi tulichangia kumsaidia Yanga kupata ubingwa kwa sababu ya pointi 6 kachukua zote kwetu. Wewe unaziona ni ndogo hizo?
nyingi sana,
Basi sasa na haiwezekani kafungwa na Azam tena haja afungwe na Singida. Ngapi hizo?
6 zimeondoka,
Wewe una kinyang'anyiro tena cha kwenda kwenye ubingwa?
imeisha hii
Watu wanadanganyana. Yaani unajua kila mmoja anakwenda kwenye mahesabu, na ndio maana unakuta hata timu ambazo zinazokuepa kushuka daraja ni huu mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili ni mahesabu tu kwa kwamba naenda kucheza pale nikitoa draw huyu anayenifuata ana ngapi? Ana 3. Kwa hiyo mimi nikitoa draw namwacha na ngapi? Namwacha na 2. Ndio maana unaona saizi si makocha si wachezaji wanahangaika. Wanajua sisi tukidondosha tu hapa mzunguko wa kwanza shughuli imeisha. Ndio manake.
kwa sababu ya moto ambao
Moto ambao unaokuja huwa sasa hivi.
Sawa, Rastaman Awesu Awesu anarudi kwenye uwanja wake wa nyumbani sasa. Katikati Rastaman Awesu Awesu na Rastaman mwingine Debora Mavambo.
Ebane, mimi nataka nikwambie hivi. Simba ina watu.
Hicho tu.
Yani Simba ina watu. Yani ukimsifia huyu, kesho huyu anakupa burudani zaidi ya yule.
Na Mkwala naye ni
Umeona? Huyu sio Mkwala, ile Teite.
Teite ndio nini?
Huyu bwana muulize ndugu yako atakwambia Teite ni nini. Yule Teite yani usipozania pale lenyewe ndo linapita, whoop, limetembea.
Ndio Teite.
Hilo ndio Teite, yani sehemu yoyote ile unakuta chini linanyanyuka na mzigo linapanda juu, linapasua linakwenda. Unajua hii nimefunga mzigo mkubwa inapanda nao. Umeona? Yule haitwi sasa hivi Mkwara, yule anaitwa Teite. Na nikwambie Fadlu kwa mimi nilivyomuona, kumbe anavyowaweka wale kwenye benchi sio kama anakosea, ana akili kwa kwamba nikimnyanyua huyu ananenda kunipa matokeo muda fulani.
Muda fulani.
Unajua ile mechi si tulikuwa tumeshasuluhu na Mashujaa.
Na mashujaa watu walishainuka wanafoka.
Yani alafu wanataka kwenda kumpiga refari. Unataka kumpiga refari wa nini? Ujinga mfanye nyinyi wenyewe. Kwa mfano dakika 6 za nyongeza zile shehe mpaka ziishe ndio zinatimia 90. Na hii watu waelewe, sio kama dakika zilikuwa zimeisha. Kama ulilala chini nitazifidia wapi zile?
Unavuta muda kidogo.
Lazima uzivutie zile muda 6 ziishe. Na ndio maana refari Yule golikipa wa nani alivyoanguka chini pale anajifanya kama kaumia, yeye alisimamisha saa yake akabonyeza pap, nikajua yule kasimamisha saa. Kwa hiyo mpaka 6 ziishe ndio zinatimia 90. Zile dakika 6 wanazozionyesha sio kama unafikiri mpira ndio umeshaisha. Kwa hiyo hata zisiishe. Kuna mtu mmoja juzi alikuwa anaongea pale station anasema zile dakika za nyongeza sio lazima ziishe. Nikaona si tunapeleka wapi soka letu la Tanzania?
Wanajua mpira.
Ha, kweli mtu unayeongea sasa unamwangalia mtu mwenyewe unaongea naye unaona da, hapo unatumia nguvu kubwa kumuelekeza mtu mpaka kukuelewa.
Yeye ni mbishi tu.
Yaani yeye ni mbishi. Unajua kuna mtu mwingine anabisha kitu akijui. Dakika 6 zimeonyeshwa na nani mnamuita nani official, Opoto official kaonesha dakika 6.
Za nyongeza. Wote official.
Mjomba, zile mpaka ziishe ndio zinatimia 90. Ina maana kama zile 6 zisipoisha hajachezesha 90, kachezesha chini ya 90, ndio maana yake. Lakini sasa inabidi utumie kazi ya ziada sana kuwaelekeza hawa watu. Inaonekana kama vile sisi ile mechi tulibebwa ujinga wa kwao wenyewe. Yaani pale yeye alivyouanua ule mpira ainuke tu fast. Leo jana kuna mechi imechezwa sijui ni nani. Kuna mechi moja ilichezwa aka anguka golikipa chini, beki mmoja akamfuata akamwambia wewe inuka tumalizie.
Zimebaki chache.
Hivi ilikuwa Yanga na Azamu.
Yanga na Azam.
Ziliongezwa dakika 7. Ziliongezwa dakika 7, golikipa wa Azam alianguka chini. Kuna beki mmoja alimfuata yule golikipa akamwambia inuka twende tumalizie. Dakika zilizobakia ni dakika 7, twende tumalizie, wakati huo zimeshachezwa hizi 3. Bado 4, inuka tumalize, usilale zitazidi. Golikipa alikurupuka pale.
Kutoka chini.
Kutoka chini alikurupuka pale pale. Akasema bwana mimi niko tayari. Akavaa gloves zake faster, twende tuanzishe game.
Twende.
Unaona, kwa watu wajanja wenye kuelewa.
Lakini wasioelewa
Wasioelewa inaonekana kwa kwamba Simba alibebwa, hakubebwa, la hasha. Yule refari alikuwa yuko sahihi, azimalizie 6. Anasema oh, mbona Ulaya haziishagi? Yani mimi nikasema mtume, tunakwenda wapi? Ulaya haziishagi. Mimi nikamuuliza unasema? Akaniambia Ulaya haziishagi bwana. Nyie mmebebwa hii mechi. Nikamwambia basi haina shida kama tumebebwa. Sawa, basi mimi ikabidi nimwache. Kwa hiyo ndio hali halisi. Kesho najua nina mechi ni ngumu, na kesho ndo ni kesho.
kesho kutwa imesogezwa mbele.
Imesogezwa tena. Kwa hiyo burudani utaiona pale
Umeimisi Simba ikicheza?
sana. Kwanza ilikuwa mbali, unauona kama ukungu ukungu, Kigoma mbali kule Sheikh. Ukichungulia namna hiyo unaona kule saizi jua ba, huku si unaona saizi giza. Kule jua kweupe kweupe.
Bado jeupe, bado jeupe.
Kwa hiyo ukiangalia unaona ukungu ukungu. Sasa njoo kesho kutwa ndio utaiona burudani itakavyokuwa inapigwa.
Burudani.
Tena pale hamna mateke pale Sheikh. Pale weka tuondoke. Gonga nipe.
Nyasi ziko vizuri.
Taratibu yani. Nyasi ndio zinazopata tabu na zile six meno. Imegongwa kule, imesogea, imepigwa pale, imepigwa kule.
Mavambo nywele zina.
Unaona rasta inageuka tu, unauliza kwani yule nani, Mario Petiti au nani? Aya we, acha yule.
Kumbe mavambo.
Kumbe Mavambo tu yupo Tanzania.
Sawa mzee Saidi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakia kila laheri. Tutakutana kwenye mechi, nikutakia kila laheri na ushindi nikutakie pia.
Bwana Amina, mdomo wako wewe wa heri. Nataka nimfukuze mzee mwenzangu huyu.
Na ukishinda tu unakaa juu.
Kule juu. Yani nikishinda tu.
Unaanza kumchungulia.
Yani naanza kumchungulia namwambia bye bye. Mko wapi nyinyi, mbona mko chini, njooni huku ibukeni twende.
Apige picha msimamo.
I say Ally Kamwe namuonea huruma.
Kwa nini?
Ally Kamwe mdogo wangu namuonea huruma sana.
Kwa nini?
Sijui yupo katika hali gani. Hawakunywa maji siku ile ndugu yangu. Ally Kamwe akipewa maji sitaki.
Hataki maji.
Wewe Ally Kamwe kunywa maji ndugu yangu, punguze jazba. Unakuwa kufungwa kubaya. Kufungwa.
Maji hayanyweki.
Kufungwa kaka kubaya. Mimi kila siku nasemaga hakuna anayependa kufungwa. Nani anapenda kufungwa? Mimi nilivyokuwa nasema natembea na dumu la maji, watu walikuwa wananiona mimi mjinga. Navuta sigara kama baniani, walikuwa wananiona mjinga. Kufungwa sio kuzuri. Kufungwa ufungwe hivi hivi. Baba wewe acha. Mimi nakushukuru, asante sana.
Shukrani sana.
Mungu atujalie tumalize gemu yetu.
Kamuone Mavambo.
Mavambo.
Nene unafanya
Mavambo. Alafu sasa hivi kuna mtu unajua anaitwa nani? Kuna mtu pale yule beki yule Kalabuchamo.
Valentine.
Kalabuchamo.
Yule anacheza na Che Malone.
Muona shughuli yake?
Clean sheet kama zote.
Hana papala. Piga kelele sana, tuleteni mabeki wenye akili.
Leteni watu.
Kuteni watu, sio wanajigongesha gongesha. Wewe unajigongesha unaanza kushikilia mguu, unafikiri kama vile umeweka shoka bwana mguu bwana. We vipi bwana? Kumbe mguu wa Mwenyezi Mungu. Wewe umemwona Kalabusha Mo?
Taratibu.
Anageuka tu anazifinya anazichapa waya. Imepita waya. Sasa wengine wakija mtu anashikilia mguu bwana, umepigwa pisto wewe, huu mguu unauning'iniza juu. Kumbe umegongwa kidogo tu. Kumbe watu wanatembea na mikataba. Haya bwana, tutaonana Mungu akipenda.
Shukrani sana.
Haya, asante.